Gesi ya kichawi wanakuwa kwenye saa 6 kwenye mavikao yao ya kishirikina, yanaanza kumwagwa magesi kwa sababu wana bainokula zao, wanajua wanaenda wapi, kama ni magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, wanakuwa wanashategeshea bainokula zao, rada zao. Ndio maana tunahitaji kuyavunja mipango yao ya usiku dhidi ya watoto wa Mungu. Hata kama wana wa Mungu hawajaja hapa, tunavunja nguvu za kichawi. Haleluya! Masaa yote mpaka saa 12 za alfajiri. Jina Bwana libarikiwe. Kwa haya majamaa yanatumia hiyo kanuni. Ndio maana Yesu anasema, amka wewe usinziae, amka katika wafu. Haleluya. Kesheni mkiomba. Alijua watu wakisinzia. Hata wanafunzi walimuuliza, mbona ulipanda mbegu ya ngano, imekuwaje shambani tunakutana magugu? Akasema watu walifanyaje? Walifanyaje? Ehe, ndipo jamaa akaja, huwa anavizia waliosinzia, aidha kwa macho ya nyama, aidha katika roho umekata tamaa ya wokovu, anakuvizia. Anakufanyaje? Anakuvizia. Kama vile labda tukifika tutapasoma, kama vile ambavyo Mungu alimwambia Adamu, anamuuliza Hawa, umefanya nini? Huyu nyoka amenidanganya nikala. Anamwambia nyoka, hakuhangaika tena na mwanamke. Nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, kwa tumbo utakwenda na umelaniwa kuliko hayawani wote, wanyama wote wa mwituni. Yaani wale wanyama wote wale tunaowazungumza hapa wamelaniwa, lakini nyoka ni wa kwanza. Haleluya, haleluya. Akailani na ardhi. Alimlani akasema hivi, naweka uadui kati yako wewe na mwanamke huyu uliyemdanganya na uzao wa tumbo lake. Naweka uadui. Kabla hajaenda kwa Adamu, akaweka, akamwambia naweka uadui. Kwa hiyo shetani mpaka leo yeye aliweka uadui kati yako na mwanamke huyu uliyemfanyia haya. Naweka uadui. Yaani nyote mtakuwa mnaogopana, akikuona tu anakuponda kichwa, na wewe utakuwa unamvizia wapi? Shetani ana uadui na kanisa. Tuko pamoja? Shetani ana uadui na kanisa. Na kanisa tunatakiwa kuwa na uadui naye, ndio maana tunatakiwa kumpinga, kuyapinga mambo yake yote, maana Mungu alishaweka uadui. Yaani tukiona anatunyemelea tu, kanyaga, piga kichwa. Ukiona na kunyemelea kukata tamaa, ingia kwenye silaha, kwenye ofisi ya kimungu, vunja, lalua, bomoa, angusha, vuruga, teketeza. Maana Mungu alishaweka uadui. Amen. Haleluya. Haleluya. Na mwanamke ambaye ndiyo kanisa. Sasa nimesema habari za usingizi, kwamba watu waliposinzia ndipo jamaa akaleta magugu akaweka kwenye shamba. Kwa hiyo huwa tunafika hatua tunasinzia mpaka kiroho na kimwili. Kimwili tunapofanya kazi za kimwili tunachoka, tunahitaji kwenda kupumzika. Hata Yesu alikuwa akifanya kazi zake, anahubiri huku na kule, muda ukifika jioni anapanda mlima Mzeituni, anaenda kupumzika. Haleluya. Lakini hahitaji ulale fofofo. Jamaa huwa anawachezea wanadamu wanaolala fofofo. Ndio sasa anaitumia ile kanuni. Kuna mwingine amelala na mume wake kitandani, labda na binoculars zimeshamulika, tunaenda pale, tunaenda kumwamsha huyo mama au tunamwamsha huyo baba. Wanatoka, wameshatengeneza mazingira, wameshakamata ardhi, hawaingiagi kwenye mji wa mtu bila kuzunguka. Mimi sijawahi kuroga, lakini msaada wa Mungu. Haleluya. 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 Amen. Hawaingiagi direct, lazima wanakwambia, wanazunguka, wana nini nini Tena sio kwa mbele, ni hivi tu. Hata wengine hawana, wana mamichongoma, wamenyooka, wengine na majipu, lakini wamo tu ili wapate nafasi ya kutengeneza gesi, mavitu yao yaingie. Haleluya. Watu wanasema mchawi ameingia ndani mwangu. Sasa ikawa na maswali jana yakazunguka ya kwamba kumbe hapana, yale majitu wanayoyatuma gesi ni neno na roho. Si kama tunakuwa pamoja. Roho mchafu, roho wa shetani, neno wanalolitumia kupuliza madawa, yakienda wamemdirect mtu, ananyanyuka nafsi yake, mwili unaweza ukabaki pale, akanyanyuka tena akamuona, akasema nimeona wachawi wameingia, wameingia. Hawaingii kwa sababu ameitumia ile nafsi yake ya kichawi, ndio inaingia yeye akiwa nje, kwa mwili yuko nje, ila nafsi yake ya kichawi inaingia kuichukua nafsi ya huyu mtu. Kwa hiyo yuko tayari kunyanyuka, aidha atafungua mlango, aidha itaenda vile ilivyo, aenda akafanye kazi za kichawi, kama vile ambavyo Mungu, Adamu alilala usingizi mzito. Si kama tunaelewa. Alilala usingizi mzito. Mungu akachukua katika ubavu wake akamtoa kama mwanamke, ila anakuja kukurupuka anakuta kuna mtu. Na hiyo ndio ilikuwa ni mpango wa Mungu wa wanadamu kuzaa na kuongezeka. Ili jitu hili ndio lilikuja kuharibu. Nani anajua kwamba Mungu alikuwa anataka tuziniane, tujamiane, ndio tuzae watoto? Mungu alikuwa anataka malisho uolewe, wewe uolewe na mume wako, kila ukilala ukiamka kuna mtoto. Haleluya. Haleluya. Haya, watoto, na Mungu anatengeneza manyonyo. Unanyonyesha. Haya, watoto wamemaliza miaka 2 tena ukisoma huku walikuwa nazaa miaka 600 akamzaa fulani. Alipofikisha miaka 700 akamzaa fulani. Kitabu cha Mwanzo. Uzao wa kina Lameki, wa kina Metusela, wa kina Enoko, wa kina nani, miaka 100 kadhaa akamzaa fulani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unalala tu, Mungu alikuwa anakusudi hilo. Unalala tu, Mungu anaona anatakiwa aongezeke katoto. Yaani kwenye ubavu Mungu ameshachomoa katoto, kama ni mapacha hao. Anatengeneza mazingira akanarudi pale pale. Unaendelea kula chakula na matunda ya mbegu na nini na nini. Ghafla ghafla tena unalala usingizi, kuja kuamka tena katoto. Sasa haya mengine mengine ya kishetani, pepo la kuzimu. Eti bila kuchokonolewa huwezi kuishi. Haleluya! Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akamfunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu, kama alivyofanya kwa Adamu. Ule sasa ni ile amemtengeneza kwenye mavumbi ya ardhi. Huyu alimfanya kwa mfano wake. Tulisoma Jumapili, anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wazaane wakaongezeka, wakatawale vitu vyote nilivyovitengeneza, baharini, samaki wa baharini, ndege wa angani na nini na nini. Lakini baadaye anakuja anamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, anampulizia pumzi ya uhai puani mwake, anakuwa nafsi hai. Aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu ndio huyu anayeongea ndani yangu. Aliyeumbwa kwa mavumbi ndio hili limwili. Amen. Kwa hiyo mimi kuzaa kwangu, baba kama Mungu amemweka hapo mbele yangu, tumetakiwa tusinzie, tukija kuamka tunakuta katoto. Tunakaita jina.
Ila aliyepewa sheria hii ni Adamu kabla ya Hawa kuja. Sasa na sisi wanawake kwa tuna michanganyo mingi, halafu unakula unataka umpelekee na mume wako ili usionekane mchoyo, kumbe umeshakula huko, umeshaonja huko, kitanda kizai alamu, umeshaonja, alafu namwambia mume wangu nimekuletea zawadi, zawadi ya kimehe, my sweetheart, my honey, my nini, my chocolate, my senene, my senene, umeshaonja, taka umuonjeshe. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo
Mtoto wa mwingine. Mimba ya mwingine mtoto.
ndio maana Kaini Mungu akamtoa. Mungu aliona kabisa hili tunda jamani la Kaini sio la Adamu, ninatafuta uwezekano wa kumtoa, ndio hili likamuua ndugu yake. Mungu akasema toka, umelaaniwa na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Na Mungu hapa kwa Adamu kwenye hii kitu ambacho alipewa na mke wake, Mungu akumlaani Adamu wala Hawa, ila alisema kwa sababu umefanya haya, hii ardhi niliyokutolea kwayo imelaaniwa, imelaaniwa. Utakapoilima haitakuzalia, haitakutolea kitu. Amen, haleluya. Kwa hiyo toka hapo, anasema utakula kwa jasho. Ndio maana wababa wanahangaika. Mwanamke alipewa kuzaa kwa uchungu, mwanaume kula kwa jasho. Unaenda kibaruani unapiga, ukirudi jioni mwanamke anataka kwenda kusuka nywele nzuri, inabidi hiyo hela uitoe akasuke. Ukitoka huko kesho nakwambia sina kakitenge na kakiatu. Haleluya, haleluya. Unaenda tena unajikunja jasho hilo, yaani haieleweki. Mtoto wa kiume hajafikisha miaka 30 na wa 40 na wa 15 wote wamo tu vibaruani. Mama anakuambia na wanja na budwedwe, mmeenda wapi? Na kashingoni nataka cheni, sijaona kasa. Unarudi tena kibaruani. Kwa hiyo yaani mama anastahili, yaani hajui kwamba wewe unapata shida au nini. Anachokitaka mama, uende ukapate kwa jasho umletee. Nina siku nyingi sijala kanyama, nataka na kuku. Mbona sasa hela nimeacha jamani, kwani na hamu mume wangu na kapilau. Nikaenda sokoni kununua kakuku, nimepika kapilau. Basi utafanyaje? Inabidi ukule. Haleluya! Pigia glory makofi, come on! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo nafikiri namalizia sehemu ambayo nilikuwa najiuliza wanatumia kanuni gani kuwatoa watu nje. Kuwatoa watu nje. Mwingine anaweza akatoka mwenyewe, limwili kama limebaki au limebaki li kitu fulani, ameenda. Wewe ukigeuka hivi unakuta kuna mtu, au unaleteana wewe usingizi mzito, usije ukashtuka ukajua kitandani hakuna mtu. Amefungua, ameenda, amefungia kwa nje, hautabana mkojo. Saa 11 anarudishwa, anafungua, anarudi. Huku alikuwa anamwagia maji kwenye nyumba za watu, huku alikuwa majarubani anavuna au analima hivyo. Ukiamka alfajiri saa 12, nilileta ng'ombe wamenilimia, kumbe ng'ombe ni mtu bwana. Amepelekwa usiku kulimishwa, kwamba ng'ombe watu wamejikunja hapo karibia watano wote. Hayo ndio mazingira. Amen, haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Je, nikajiuliza kingine, kilichounganisha Tanzania na Zanzibar ni kitu gani? Nini? Nini? Ilifanyaje? Udongo wa Zanzibar, udongo wa hilo ni agano. Amen. Walichanganya udongo. Viongozi wa Walifunga agano na muungano kwa udongo, mpaka sasa vinawatesa watu. Haleluya, haleluya. Wazanzibari wanafika tu wanatamani wajitegemee, lakini haiwezekani kwa sababu ya udongo. Unajua kilichotamkwa kwa Nyerere, alitamka nini na yule mheshimiwa wa kule, ili waungane. Kuna wengine humu, siku moja nishasema, kuna wazazi wenu waliungamanisha koo zingine wakakata damu, alafu koo hii labda ya kichawi na kiganga, koo yenu wenda wazazi tu mababu na mababu walipendana wakawaunganisha. Kwa hiyo nyie hawa ni kaka na dada. Kwa nini mtu anakuja kuambia baba yetu, babu yetu, yani walikuwa warafiki sana, tumekuta wanaita kaka dada, hata tukienda pale tunakula mpaka vya uvunguni, damu na damu, kumbe zimekatwa nini, damu ikaunganishwa. Sasa vile viungamanishi, vile vimaneno ndo vinakuja kutesa ile ardhi, kwa sababu wameshaunganisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata muungano ni udongo. Kama walitamka kwamba tuwe na amani, tuungane, tuwe na serikali moja, saa nyingine labda Mungu aingilie kati, awahurumie Wazanzibar kwamba sasa basi acha wajitegemee. Jina Bwana libarikiwe. Ikatamkwa neno, nguvu, nguvu ya maagano, nguvu ya muunganiko, nguvu ya neno, sio lele mama. Yaani usifikiri kwamba walienda viongozi wetu kwenda kuunganisha udongo huu na udongo huu hivi hivi. Kuna neno lilitamkwa, kama ni kuchinja mnyama wakale wakafurahie, eh? Wanajua wenyewe, wanasema ni muungano wa amani, lakini wakule tunaona kabisa wanapiga nini kelele mpaka kwenye bunge lao, wanapiga kelele, wanatamani wajitegemee, wanatamani wawe na serikali, wanatamani. Sio maneno yangu. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Mwanzo 12, 12:1 ya alafu nimalize niingie kwenye operation kidogo, twende kwenye hitimisho ya
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza imeandikwa, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na
Ndio. Taifa kubwa, Tulitukuza.
kulitukuza jina lako, nawe uwe mbaraka.
Haleluya, haleluya. Anamwambia toka, nilikuwa nimeshapasema juu juu, toka kwenye hiyo nchi, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka kwenye nchi nyingine nitakayokuambia, ambayo najua hii haina laana. Kama Mungu alisema nchi ilaniwe, ililaniwa. Nchi inasikia, ardhi inasikia. Amen. Haleluya, haleluya. Twende kumalizia kitabu cha Yeremia kwenye mambo ya ardhi. Yeremia 22 na mstari wa 29 na 23. 29 na 30. Yeremia 22, 29 na 30. Mwisho. 22, 29 na 30, mistari miwili.
Imeandikwa, e nchi,
Mstari wa ngapi?
wa 29.
Sawa.
E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Nchi, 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 udongo, Ardhi lisikie neno, lisikie neno. Nchi, tena kwa msisitizo, nchi, nchi, nchi. Lisikie neno la Bwana. Amen. Lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Haleluya, haleluya. Naomba unisikilize kwa makini. Anasema nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu. Nchi iandike habari za mtu huyu. Kuna watu walishaandika kwenye nchi habari za watu. Walishaandika kwenye nchi, kwenye udongo, kwenye ardhi habari za ukoo wako, ukoo wa wanadamu. Andika habari za mtu huyu. Haleluya. Kwamba ana watoto. Yaani ana watoto huyu mtu. Kwamba mtu huyu atafanikiwa. Kuna watu wanaitumia nchi kwamba we nchi, udongo, andika. Tena inapewa na kuandika ili kumbukumbu isifutike. Huyu mtu ana watoto lakini bado hatafanikiwa. Afanya fanyavyo hatafanikiwa. Ndio nimetangulia kusema kuna watu anasemesha watoto wanafika mbele kabisa, gharama zimetoka kwa wazazi, lakini mwisho wa siku hawafanikiwi. Kuna watoto wengine wanaishia kuparalyze, wengine wanaishia kuweuka, anaweuka, anatembea na Kiingereza kichwani. Anatembea anaongelea digrii zake na diploma zake. Imeshaandikwa kwenye nchi kwamba huyo mtu hatafanikiwa. Kwanza ana watoto. Kuna watu wanakufa bila watoto kwa sababu kuna mambo yalitamkwa kwenye nchi. Ndio maana Mungu anaielezea mara tatu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna mama mmoja alikuwa anaelezea Katoro, watoto wake wanapopata shida wakiwa wadogo abi. Yaani kuna watoto wengine ni darasa la 7 tu, mtoto alishabeba mimba. Kuna wengine hawezi kuolewa, hawezi kufanikiwa, hawezi kutoka kwa sababu kuna maneno yamesemwa kwenye nchi yao, kwenye ukoo, kwenye ardhi, kwenye udongo wao, kwamba huyu mtoto, huyu mtu hatafanikiwa. Kwanza ana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa. Hata ikitokea akazaa, hata ikitokea akazaa kwenye tumbo lake, bado hata wakitoka hawatafanikiwa. Kuna watu kwenye nchi ya ardhi hii hawana furaha kabisa, ila wanatembea, wanaongea, ana furaha na dunia. Hata akienda kwa waganga akabadilisha kila aina ya mganga, akabadilisha miji na mikoa na miwilaya na vijiji na mashamba, kuna watu hatafanikiwa. Mwisho anasema hivi, hata katika wazao wake hatafanikiwa, akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Nirudie, Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba Na kutawala tena katika Yuda, bado hatafanikiwa. Hata kama mtu akisogea hapa kuingia kwenye kiti cha enzi cha Daudi, bila hili unalolisikia, bado watu hatutafanikiwa mpaka tutengue. Siku moja nilikufundisha nikasema, sisi tulikuwa tunaomba, nikasema tamani kutengua maneno mabaya. Hayo ni maneno mabaya. Sasa kuna hali ya kutengua maneno kwenye nchi, kwenye ardhi, haijalishi ni kwako mpaka kwa ndugu zako. Haleluya! Kwamba hata kama akiingia kwenye kiti cha enzi cha Daudi bado hatafanikiwa. Kwa hiyo kuna watu tunaweza tukawepo hapa tunasikilizana, lakini yani mtu anabingirika anabingirika anafanyaje, lakini bado anarudi pale pale. Kuna kitu hakijatenguliwa, kuna neno lijatamkwa. Na ndio sisi ambao mara nyingi unaona tunakwepa ratiba nyingi za kimungu, hatujui nyuma yetu kuna nini, lakini baadaye ndo nafika tu nasema kwa kutokusikiliza kwetu, kwa kuhitaji usingizi kwetu kunasababisha mpaka madhabahu ilaumiwe. Tunatabiriwa hatupati, tunaombewa hamna. Lakini tafakari, kila ratiba inayoshuka kanisani inayotoka kwa Mungu inawahusu wana wa Mungu wote. Lakini kwa sababu inafika mpaka mwaka, miezi mingapi, mtu hata tukiwepo hapa, yani kuna ratiba unaagiza kwa kanisa zima ambayo inatokana na Mungu kabisa, lakini wataleta mwingine atakaa. Yaani mimi wasijishughulishi nao, lakini wewe mwenyewe unaona kwamba mbona mwenzetu sisi tunaenda, ina maana tuko wajinga. Kumbe kila ratiba ina hatua yake, ina kusudi la Mungu ndani yetu. Kila kanuni Mungu anatumia kanuni. Sasa kama kuna ardhi, kama kuna nchi, kama kuna udongo uliotamkiwa laana mpaka watoto, mpaka wajukuu, kwa hiyo unaweza ukatengeneza mazingira ya kuona picha kwamba je, sisi kwetu tukoje? Je, kuna hata mmoja aliyefanikiwa hata kama tuko kwenye kiti cha Daudi cha enzi, tuko kwenye utawala tena wa Yuda? Haleluya. Je, kuna mwenzetu ambaye tunaweza kumkimbilia? Kuna kaka, kuna dada, kuna mdogo wetu, kuna baba, kuna mama, tunaweza kuwakimbilia japo tuko hapa kwa Daudi, kwenye ufalme wa Daudi, kwenye kiti cha kifalme, kwenye utawala wa Mungu. Je, lipo jambo? Je, kila nikikimbia huku na kule ninafanikiwa lipi? Hatua yangu ni ipi? Kwa sababu kuna nchi iliyoandikwa ikagongwa na mihuri, katamkwa neno na Roho akafanya kazi, kafungwa kinywa. Hata kama watoto wanaotoka tumboni, najiangalia sisi, je, kwenye uzao wetu tukoje? Je, wote tuko sahihi? Hakuna vifo, lakini maisha yetu yakoje? Ni nani tunamtegemea? Je, watoto wetu watakuja kutukomboa? Unaangalia ramani yako, unaangalia watoto hao unaofikiria watakukomboa, wanakukomboaje? Si kama tunaelewana? Tunaelewana? Haleluya, haleluya. Nguvu ya ardhi inaweza ikakubeba au ikakukataa kuimiliki. Amen. Haleluya. Kwa hiyo mtu akabaki na machozi na majonzi. Ndio maana nimesema unapata hela, unatamani kujenga, umeshaandaa, lakini vikaja vitu vingine vikaharibu mipango yako yote, kwa sababu ile ardhi sio ya kujengwa, inakukataa. Ndio maana siku zote nasema ukinunua kiwanja kikomboe, toa.
Kuna silaha ya kuvunja, ivunjwe, vivunjwe vitu, tamka. Amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana nimesema mwanzoni kwamba wakati mafundisho yanaendelea, lazima utachukua ramani, wewe na uzao wako, wewe na ndugu zako, wewe na uzao wa mama yako na baba yako, wewe na jamaa wa karibu wote, babu, baba, bibi, shangazi, mjomba wako wakoje? Je, wewe uliyeko kwenye uzao wa Daudi, kwenye kiti cha enzi cha Daudi katika ufalme wake na utawala, je, mimi na wewe tukoje? Je, tukilima nchi, tukilima ardhi, mikono yetu inapokea, inatoa? Wengine tunakurupuka tunaenda kulima bila kuleta mbegu. Wengine hata tukilima hatukumbuki nani ametusaidia. Yaani haya yote kanisa, kanuni za Mungu yani zinatutenga mbali mno. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hakuna lililofichwa kwenu. Mungu alilolificha asitufunulie. Kama ni mafundisho, kweli Mungu anafundisha hapa, labda uwe zezeta. Kama ni mafundisho, kayafuate kwenye dini. Nenda kwenye dini hizi kama utayasikia. Nenda, toa mguu wako hata Ijumaa ijayo, nenda kasikilize kwenye.